Kwa sababu watu wanataka mabadiliko, lakini wanataka mabadiliko ya makaratasi tu kwenye katiba. Tukija kwenye utekelezaji watu hawako tayari. Hakuna mchezaji yeyote yule duniani ambaye hauzwi. Mbappe anauzwa, ukimtaka nenda PSG ukazungumze nao. Lionel Messi anauzwa, kina Amrabat wote wanauzwa, Ronaldo anauzwa.
Mm. Hadi Ronaldo ana.
Leo utashangaa kusikia Faisal Salum hauzwi. Yaani na watu hii wanaitem kama sifa.
Is it personal or business?
It has to be business.
Mm.
Kwa sababu mpira ni biashara. Huku ambako mpira umetoka nao wazee wetu, watu kuwa wanacheza kishabiki, kwa sababu ni shabiki wa Yanga, utapewa fungu la viazi na mihogo, unaitumikia timu yako kwa mapenzi.
Mm.
Lakini hapa tulipo sio ishu ya mapenzi, ni ishu ya biashara. Mpira ni biashara kubwa duniani. Hapa kibongobongo bado hatujafika pakubwa, lakini kuna pesa ambayo inaingia, wachezaji wanalipwa.
Mm.
Tunaona watu wanasajiliwa hapa nyumbani mpaka kwa milioni 300, milioni 400, sajili zinafanyika yani. So kuna pesa ambayo ipo.
Lakini hii amesema Manara.
Yes.
Yanga wenyewe wanasemaje? Maana Manara sasa hivi sio msemaji pale. Kwa anaweza kama ameiongea kama shabiki.
Amefungiwa tu. Akizungumza kama shabiki bado zitakuwa ni mentality zile zile ambazo hazina mpango wote.
Mm.
Yaani yeye awe amezungumza kama afisa habari ambaye amefungiwa, awe anazungumza kama shabiki, hii ni mentality ambayo mashabiki pia wanapaswa kuachana nayo, sababu mpira ni biashara kubwa.
Mm. Mm.
Ukisema hauzi kwa gharama yoyote, okay, uko naye kwa matumizi gani?
Mm.
Kwamba azekee Young Africans, yani awe na maisha ya milele pale?
Wetu.
No, it doesn't work that way.
Unadhani ni muda sahihi Feitoto kuondoka Yanga, labda kama anahitajika na klabu nyingine?
Itategemea sasa klabu ambayo inamhitaji.
Mm.
Kwa Tanzania, kama anataka kubakia humu ndani, sioni kama kuna klabu yoyote tofauti na Young Africans ambayo inaweza ikampa vitu vikubwa viwili.
Mhm.
Kwanza kumpa pesa nyingi, at the same time kumtengenezea possibility ya kushinda mataji makubwa. Anaweza akapata timu hapa ndani ambayo ina uwezo wa kumpa pesa, lakini kuipata timu ambayo inaweza ikampa pesa na impe uwezekano wa kushinda mataji makubwa, as we speak, siioni.
Mhm.
Lakini kama ni kwenda nje ya nchi, ziko timu nyingi sana kubwa ndani ya Afrika na nje ya Afrika ambako anaweza akaenda. So kwa ndani napata shida kidogo kupata vitu vyote viwili. Kama ataamua kuopt pesa, viko vilabu ambavyo vinaweza kumpa pesa possibly kuliko yes, hapa ndani, kama Azam FC.
Mm. Hapa ndani kama ipi? Okay.
Azam unaweza kumpa pesa ambayo Yanga hawampi.
Simba
Simba unaweza kumpa pesa ambayo Yanga hawampi,
au Yanga wakapanda leo?
au Yanga wakapanda dau, vyote ni sawa. Kwa hiyo kwa ndani kuna mashaka, unaweza ukapata pesa nao kupata timu ambayo inaweza kukuhakikishia kushinda mataji inaleta changamoto. Humu ndani ni Simba na Yanga, na tukitaka tuwe wa kweli, kuanzia season iliyopita Yanga wamekuwa bora zaidi kuliko Simba.
Mm.
Kwa hiyo kwenye possibility ya kushinda mataji ya ndani, ufalme wa ndani unapatikana Young Africans.
Mhm.
Nao akitaka pesa anaweza kapata Simba, anaweza kapata Azam. Akitaka malisho mengine nje, nadhani inaweza ika make sense zaidi kuliko kujaribu kuangalia angalia humu ndani, kwa sababu nje anaweza kapata vitu vyote viwili.
Mm.
Wewe Simba Yanga.
Tunasupport timu ya taifa ya Tanzania. Taifa Stars ndio timu yetu ya. Wewe umeacha kusupport?
VAR. VA.